Kinaitwa mamlaka, kuna kitu kinaitwa falme, kuna majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mungu anatuambia kabisa kwamba sikilizeni, nyinyi mnashindana. Kama mimi nilivyosema, mimi Mungu, mimi ni mtu wa vita. Kwenye Exodus 14:14, yeye Mungu ni Mungu wa vita. Kwa anasema hivyo, kama ni Mungu mimi wa vita, na nyinyi kwenu mnashindana nini? Kuna falme, kuna mamlaka na majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Aha, kumbe kwenye Biblia, kumbe sisi tunashindana na falme na mamlaka za giza. Amen. Ndio maana leo tutafunza somo linaitwa falme na mamlaka za giza. Kumbe kuna falme na kuna mamlaka za giza. Je, tuna uhakika gani? Pastor Moses, nifukuzie huyo. Amen. Sasa tutasoma kwenye kitabu cha Luke 22 verse 53. Kitabu cha Luka sura ya 22 na mstari wa 53. Narudia tena. Kila siku hapa Yesu alipokuwa wanamkamata, Yesu sasa anakamatwa ili apelekwe msalabani kwa ajili ya kufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Sasa anawaambia, kila siku nilipokuwa nanyi hekaluni hamkuninyoshea mimi mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka za giza. Hebu mwambie jirani yako, mamlaka ya giza. Kwa hiyo unaona hapa Yesu anakuja anakamatwa. Yesu anakamatwa na maaskari. Lakini kwa kuwa sisi tumeisoma Biblia, tunajua tu hii ni jeshi ambayo mamlaka yake imetoka kwa Herode. Lakini kumbe Yesu akaangalia kwenye ulimwengu wa roho, akasema hiki kitu sio cha Herode. Akaambia hii ni saa yenu na mamlaka yenu ya giza. Kwa hiyo mtu unaweza ukaja ukakamatwa nyumbani, wakaja mapolisi, wakaja kwenu wakakukamata, wakakupeleka polisi, ukazani ya kwamba eti kwamba umekosea tu. Hapana. Kumbe kuna mamlaka ambazo zinashughulika za kuwakamata watu kwa ajili ya kupeleka kwenye kesi mbalimbali. Unashangaa tu wewe ndio unayepelekwa kwenye koti na kuanza kila siku unaanza kutetea hoja. Nini maana yake? Sio kwa sababu umekosa. Unashangaa, jamani, nimefanya kosa gani? Mbona mnakuja kunikamata? Nimekosea nini? Kumbe kuna mamlaka ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho ambayo inaitwa mamlaka ya giza, ikatumia ikasema, leo tunataka tukamharibie maisha au tukaharibu siku yake. Mtu kama, nachukulia mfano kama Pamela, tunasema tuwe tukamharibie siku yake ya leo. Siku ya leo ya Pamela, kutokana sisi ni mamlaka zetu, tumharibie siku yake. Amen. Kwa sasa mamlaka zinatumwa, mtu anaenda anakamatwa. Sasa basi tumejifunza juu juu kuhusu mamlaka ya giza. Je, hizo mamlaka ya giza ni nini? Nataka nikuambie kwamba kila sehemu ambalo lina nchi, shetani ameshapewa, anatawala. Mwambie jirani yako, kila penye nchi shetani anatawala. Kwa nini nasema hivyo? Tumesoma hii kitabu cha Genesis 12 chapter 7 siku na siku hadi siku. Lakini tusome tena. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na ule joka. Naye joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yao hata kufa. Unaona, Biblia inasema akatupwa katika nchi. Ukiendelea kusoma mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Lakini akatuambia Ole wa nchi, yani ole wa nchi. Ingekuwa dunia inaitwa tu nchi ya Kenya, Biblia nadhani ingeandika direct ole wa Kenya au ole wa Uganda au ole wa Rwanda. Lakini sasa hapa amesema ole wa nchi, haijatuambia ni nchi gani. Kwa hiyo inamaanisha popote kwenye nchi shetani alitupwa hapo. Anaendelea kusema na bahari, sio nchi tu, na bahari, kwa kuwa yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo shetani akatupwa katika nchi. Mwambie jirani yako, shetani akatupwa katika nchi. Sasa basi tupige hatua. Tunajifunza shetani baada ya kuasi mbinguni akatupwa katika nchi. Akatupwa katika nchi. Kitabu cha Revelation chapter 2 verse 12. Sasa hapa ndo msingi kabisa wa somo langu siku ya leo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 12, sura ya pili mstari wa 12 hadi wa 13. Revelation chapter 2 verse 12 to 13. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali, wenye ukali kuwili, wenye makali kuwili. Mstari wa 13, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Hapa malaika anamtokea John, anamwambia na pajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Mwambie jirani yako, kwenye kiti cha enzi cha shetani. Aha, hapa sasa ni moja ya makanisa saba ambayo sasa hivi ni makanisa yaliyokuwepo katika nchi ya Uturuki. Kwa makanisa ya Efeso, makanisa kama ile ya Pergamo. Mbona malaika anatokea pale anaambia napajua mahali ukapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Anaendelea kusema, nawe walishika jina langu wala hukuikana imani yangu hata siku ya Antipas shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Anaendelea kusema hapo akaapo shetani, hapo akaapo shetani. Mwambie jirani yako, hapo akaapo shetani. Kwa hiyo shetani anakaa katika nchi. Shetani ana kiti cha enzi. Of course utaniuliza, je, shetani anakaa sehemu gani? Nataka nikwambie shetani ametupwa katika nchi. Kwa hiyo shetani amejenga ufalme wake. Tukajifunza kumbe tunashindana na falme. Shetani amejenga ufalme wake. Amejenga ufalme wake, kupitia huo ufalme wake apate kuiongoza dunia. Kila sehemu penye nchi shetani anatawala. Amen. Shetani anayetawala Kenya, kuna shetani anayetawala Uganda, hata ukienda Amerika yuko shetani anayetawala Amerika. Utaniuliza kwa nini? Nataka nikwambie kitu kimoja. Shetani ni malaika, hawezi kuwa kila mahali. Kama shetani leo akiwa Kenya hawezi akawa Tanzania, au shetani akiwa Tanzania hawezi akawa hata Malawi. Maana yake ni nini? Yeye ni malaika kama malaika wengine. Lakini shetani ana ufalme wake ambao ameujenga katika nchi. Ana majeshi wake ambayo wapo katika nchi, ambao kila nchi wako wanaotawala. Tunajifunza kwa habari ya yule kijana Mgerasi kwenye Mark chapter 5. Biblia inasema kwamba walipomuona wakapiga kelele wakasema, tuna nini Yesu wewe mwana wa Mungu? Na tunakuomba usitutoe katika nchi hii. Maana yake ni nini? Wale mashetani walipewa uweza wa kumiliki katika ile nchi. Kwa hiyo akaomba usitutoe katika nchi hii. Amen. Usitoe katika nchi. Usitutoe katika nchi. Wanamlilia Yesu. Wanasema usitoe katika nchi. Kwa hiyo inaonyesha kumbe wale mashetani, Biblia inasema kulikuwa na mashetani maelfu, na walipotoka wakaingia wale pigs wapatao kama 1200. Lakini Biblia haijasema walimuingia kila mtu alikuwa ni mapepo kila nguruwe mmoja aliingia pepo ngapi ngapi, haijatuambia. Lakini inasema kwamba waliwaingia wakaingia kwenye maji, hatimaye wale nguruwe wakafa. Sasa hii inatuonyesha kwa nini wale wanamsihi Yesu usitoe katika nchi. Maana yake ni nini? Kila nchi ambayo unatembea wewe ni shetani ametawala, yuko na makao yake. Amen. Amen. Kwa sababu Jiulize, wewe umezaliwa hapa mwaka 80 au mwaka wa 60 au mwaka 50. Ushawahi kuuliza miaka ile nyuma alikuwa anatawala akina nani? Hujawahi kujiuliza. Kwa kila eneo unaloona limetawaliwa na shetani, na kuna mashetani ambao wanatawala katika eneo hilo. Amen. Tutajifunza kuhusu mfano mmoja. Tumalize kwa haraka haraka. Tutajifunza kuhusu mfano mmoja. Nakumbuka tulijifunza kwa habari za Stefano, ambaye tunasema kwamba watu ambao ukitaka kujua eneo lako linatawaliwa na shetani kabisa, cha kwanza watu wa eneo hilo wanakufa vifo kabla ya wakati wao. Tukajifunza kwenye kitabu cha Revelation chapter 2 verse 12 to 13. Biblia anasema, Yesu anasema kwamba shahidi wangu Antipas ambaye ni mwaminifu alikuwa akishika sheria yangu, naye alikufa katika hapo akaapo shetani, kwamba alikufa kabla ya wakati wake. Tukamwona tena Stefano. Stefano akauawa kwa sababu ile eneo lilikuwa linatawaliwa na mamlaka za giza. Stefano akauawa. Baada ya kupigwa na kuuawa, Biblia ya Bwana inatuambia kwamba Stefano akanyoosha mikono, akainua uso wake juu, akasema, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Maana yake nini? Biblia inasema yule Stefano akaona Kristo amesimama mkono wa kuume. Lakini leo hii, je, Yesu amesimama mkono wa kuume? Je, Yesu amesimama mkono wa kiume? Ukisoma kwenye Luke 22 verse 69, Biblia inasema lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Kumbe Kristo anatakiwa awe ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Lakini Stefano anamuona amesimama. Maana yake nini? Hata Kristo mwenyewe anashangaa, unakufaje sasa hivi? Maana nini? Kwa sababu ukiangalia hata waliomuua Stefano zilikuwa ni mamlaka. Amen. Kwa hiyo inaweza ikatokea mamlaka ya kukushtaki, tumeona kwa Bwana Yesu, na kukupeleka kwenye na kukuua kwa Stefano. Pia tukasema ya kwamba maeneo hayo ambayo shetani anatawala, mioyo ya watu inakuwa migumu sana kumwabudu Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye First Kings chapter 12 verse 25 to 33, Biblia ya Bwana inasema hapa, baada ya kufanya divide katika nchi ya Israeli, iligawanyisha katika maeneo mawili, kaskazini mwa Israeli na kusini mwa Israeli. Hapa sasa kaskazini mwa Israeli alikuwa anaongoza mfalme anaitwa Yeroboamu. Umeona sasa, huyu alikuwa alichukua makabila 10 akaenda nayo kaskazini, ambao makao yake makuu ilikuwa ni Samaria. Baada ya kufanya kule, Biblia ya Bwana anasema kwenye Second Kings chapter 13 to verse 1 to 6, yule Yeroboamu akasema hivi, na nijenge madhabahu na nitengeneze miungu kwa ajili ya wana wa Israeli hawa makabila 10 ya Israeli, ili waabudu miungu hii, wasikumbuke Mungu wao aliowatoa katika nchi ya Misri, ili wasije wakarejea Jerusalem ambapo ndio kulikopo kuna makabila mawili. Sasa huyu hapa mfalme akatengeneza madhabahu, akatengeneza madhabahu. Unajiuliza, hawa watu wa Mungu leo hii wanamwasi Mungu, wanakataa kumwabudu Mungu. Nini? Si kwamba ni wao. Kuna force ambayo mfalme wao alitengeneza kwa ajili ya kuwakamata watu makabila 10 yote, akawatengeneza kwa pamoja, wakasahau kurudi Jerusalem. Kwa wakawa wanaabudu miungu. Kumbe wanaabudu miungu si kwa kupenda, kwa sababu kuna force ambazo zinasukuma ili wasimkumbuke Mungu wao. Ndio maana leo hii unaona vijana wengi wengi wamekamatwa na ibilisi. Watu wengi wameshikiliwa na ibilisi, hawataki kumwabudu Mungu. Ukimhubiria kwa habari ya wokovu, anakwambia kwenda huko, hapana na mimi namjua Mungu kuliko namjua wewe. Unamuuliza, wewe unayemjua Mungu, mbona maisha yako yako hivyo? Mbona unafanya dhambi hiyo? Lakini anakuambia mimi nimemjua Mungu. Angalia kwanza umri wangu, mimi na wewe nani wa kwanza kuzaliwa? Alafu unaniambia kuhusu habari za Mungu. Mimi namjua Mungu kuliko wewe. Maana yake nini? Si yeye. Si yeye. Kuna nguvu ambazo zinamtawala katika eneo hilo. Shetani hataruhusu hata kidogo eneo ambalo yeye anatawala watu waombaji wawepo, watu ambao wanamwabudu Mungu wawepo. Nini? Kwa sababu au tunapokuwa wengi sana tunamwabudu Mungu, ule ufalme wake tunauharibu. Amen. Amen. Sasa basi niende kwa haraka haraka nisome sasa. Leo tuna utawala unaweza ukawa ndani ya mtu, pia utawala unaweza ukawa katika mji. Utawala wa shetani Unaweza shetani akauweka ndani ya mtu au katika mji. Kwa nini? Shetani katika mji au katika utawala ndani ya mtu, shetani anaweza asilete, asiweke ufalme wake au asiwe anatawala. Kimfano hapa ni Kiambu, shetani anaweza asitawale Kiambu kama hiyo yote kwa pamoja, kuweka utawala kwa pamoja, lakini akamweka mtu huyu ambaye ameweka ufalme wake ndani. Tunajifunza kwa habari yule mama mwaguzi, yule dada mwaguzi kwenye Acts 16:16 kwamba huyu mtu alikuwa mtu yoyote katika nchi akitaka kufanya jambo lolote, hata kwa biashara. Kimfano, ukitaka kufanya biashara katika nchi, mji ule pale, lazima umfuate yule dada. Unamwambia mimi nataka nifanye biashara labda kuuza waru au kuuza omena, je, itanisaidia? Atakwambia hapana, fanya moja mbili tatu, na ukifuata masharti yake unafanikiwa. Wowote katika mji ule ambao hawakutaka kufuata ushauri wa yule dada walikuwa hawafanikiwi. Maanake nini? Ufalme wa shetani. Shetani alikuwa anaongoza ule mji kupitia yule dada. Shetani anaongoza ule mji kupitia yule dada. Na wale watu wanajua tu, hawajui kwamba huo ufalme wanaongozwa kupitia yule dada. Sasa Paulo akamuona, alipomkemea ule, yale mapepo yakamuondoka, akawa sasa mtu wa kawaida. Unaona sasa watu wa mji ule wakamkamata Paulo mbele ya soko, wakampiga viboko, wakamtupiga gerezani. Maanake ni nini? Wameharibu ile ngome yake. Amen. Kuna watu ambao katika mji, ili ufanikiwe lazima ukutane na babu fulani. Huyo babu fulani atakupa maelekezo ndio ufanikiwe kwake. Maanake nini? Sasa wewe umeokoka, unamwabudu Mungu, unampenda Mungu, hauwezi ukasonga mbele bila kupiga yule ambaye anatawala mtaa wako. Hauwezi ukafanikiwa, iwe ni kibiashara, iwe ni kiuchumi, hauwezi ukafanikiwa nyumbani kwako. Kwa sababu gani? Eneo unalokaa tayari limekuwa likitawaliwa na shetani. Amen. Tukajifunza tena kwenye Acts 19:19. Biblia inasema hivi, na waganga walipoleta vitabu vyao wakavichoma moto, ndipo neno la Mungu likakuwa kwa haraka, na ndivyo walivyotisha na kumiliki. Maana yake ni nini? Paulo alikuwa akihubiri katika mji wa Efeso, lakini kila akihubiri kulikopo kuna mungu wa Efeso ambaye alikuwa anaitwa Artemi. Huyu mungu wa Efeso ndo alikuwa anatawala mji wa Efeso. Sasa Paulo kila akihubiri habari za Mungu, watu hawampokei, watu hawaelewi, watu hata kama kuokoka wanaokoka wawili na watatu, wanaokoka wanne kwa watano, lakini sio kama mwanzo. Lakini sasa Paulo akasema, sikiliza hapa, jambo sio kwamba hatuhubiri, jambo sio kwamba miujiza sifanyi, jambo sio kwamba sifanyi uinjilisti, jambo tu kuna mtu ambaye anawashikilia, kuna mamlaka ambaye ni mkuu wa nchi wa Artemi anayeshikilia watu wa Mungu hawa ili wasimwabudu Mungu. Biblia inasema baada ya vitabu vyao kuchoma moto tetea, ndipo neno la Mungu likakuwa na kuongezeka. Maana yake ni nini? Hata kama wewe ni Mkristo, eneo lako likitawaliwa na shetani, hautaweza kukumbuka Mungu wako, hautaweza kujenga kanisa na kukua. Kwa nini? Kwa sababu kuna mkuu anayetawala katika eneo hili. Leo hii tunakwenda kumfuata kwa dakika chache na kumsambaratisha yote ambaye eneo lako anatawala kwa jina la Yesu. Sema amen. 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 Sasa basi, jambo lingine na la mwisho, kitabu cha 2 Kings chapter 17. 2 Kings 17 verse 26. Kitabu cha Wafalme wa Pili 17 na mstari wa 26. Wafalme wa Pili 17:26. Sasa basi, hapa tunajifunza kwa habari ya wana wa Israeli. Hapa baada ya wana wa Israeli kumwasi Mungu wao, Biblia ya Bwana anasema wakakamatwa wakapelekwa utumwani. Sasa akapelekwa katika mtumwa katika mfalme wa Ashuru. Tusome. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru, wakasema, wale mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Amen.
Amen. Tunaona sasa watu wanalalamika, wale Waisraeli, yani huu mfano naweza nikasema wale waliookoka hawajui kawaida ya nchi hii. Umeona sasa mpaka watu wengine wanauliwa na simba. Nini? Kwa sababu hawa sasa anaenda kushtaki mbele ya mfalme wa Ashuru. Anasema hivi, hawa watu wako hawajui kawaida ya Mungu wa nchi hii. Kumbe Mungu anaweza, kumbe kuna miungu ambayo inatawala kwa kila nchi. Shetani anayetawala eneo hili ni tofauti na shetani ambaye anatawala eneo jingine. Maana yake ni nini? Shetani ambaye anatawala nchi labda ya Marekani ni tofauti na shetani ambaye anatawala nchi labda ya South Africa. Maana yake ni nini? Kuna shetani ambaye anatawala kwenye eneo hilo, ana control, ndio anaitwa Mungu wa nchi hiyo. Amen. Shetani kawaida yake anapenda sana kuabudiwa. Ukitaka, ndio maana watu wa Asia wengi hata India wanaabudu, wanachukua tu kitu kama omena, wanajua ni Mungu, wanaabudu. Lakini sasa ukiabudu maana yake ni nini? Shetani anapenda kuabudiwa. Asili ya shetani anapenda kuabudiwa. Sasa anafanyaje? Anaanza kuvaa ule mwili wa potato, anaingia ndani ya kiazi kweli. Na kweli wakiomba mambo yao, sio kwamba hawapati, sio kwamba hawapati, wanapata, kwa sababu hawamjui Mungu wa haki. Wakasema tujitengenezee miungu wetu. Sasa unajiuliza, sanamu anawezaje kunijibu mimi? Lakini sasa wao wakiomba wanapata, wanawekewa na ulinzi, wanaona kabisa Mungu anatendea. Maana nini? Yule shetani ambaye anatawala katika nchi ya Asia anaamua kuvaa mwili na kujifanya yeye kama kuwa Mungu. Unaona sasa? Kwa sasa eneo ambalo wewe unakaa tayari limeshaongozwa na shetani. Eneo ambalo unakaa wewe tayari mji huo unaongozwa na shetani. Dalili ambazo zifuatazo, eneo lako linamilikiwa na shetani. Eneo hilo tangu uhamie au unapokaa yani kuhusu habari za kwenda kanisani inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu. Au kuomba usiku huwezi. Au hata kumwomba Mungu katika eneo unalokaa hauwezi. Maana nini? Unapoomba unaharibu mambo yake. Kwa hiyo ukitaka kuomba tu unapiga nini? Miayo. Oh. Unalala, hauombi. Huwezi, una juhudi ya kumtafuta Mungu. Unasema yani aki toka nilipotoka ushago nilipokuja hapa Kiambu, yani kwa habari za kumtafuta Mungu imekufa kabisa. Lakini unashangaa sasa kwa nini? Lakini kanisa liko jirani yangu. Lakini nilipokuwa ushago nilikuwa natembea hata kilomita 2 kwenda kanisani. Lakini hapa kanisa liko jirani yangu nashindwa kuja. Kwa nini? Kuna mamlaka ambayo inazuia ili wewe usimwabudu Mungu wako. Leo tunakwenda kuisambaratisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu imeandikwa, nimepewa mamlaka juu ya nchi na juu ya falme, ili kubomoa, kuharibu, nipate kujenga na kupanda kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya mwanakondoo imeandikwa, mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, ambazo kwa mimi nitaharibu falme. Nami nafuata leo kila falme za kuzimu, kila falme za mashetani zinazotawala kwenye eneo langu naziangusha leo kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya kuzimu naiangusha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Amen. Sasa tumejifunza kwa habari kuna mamlaka za giza ambazo zinatawala watu. Kuna mamlaka za giza ambazo zinaongoza watu. Yesu alikamatwa kwenye hiyo Luke 22:53. Yesu alikamatwa akasema hivi, nyinyi hamjanikamata sio kwa sababu mlitumwa na Herode. Hapana. Najua mmekamatwa kwa sababu ya mamlaka ya giza. Ile andiko kama liko kwenye Biblia, pigia mstari afu itafakari mara mbili mbili. Kumbe inawezekana kukawa na mamlaka ambayo ya giza ikafuma mfumo, kwa sababu wewe katika nchi unayokaa ndio anapokaa shetani. Unavyoomba unawaharibia mambo yao, wanaanza kukushtaki kama Daniel, wanaanza kukushtaki, wanaanza kusema unatupigia kelele, mnatupigia kelele, unatupigia kelele. Nini? Si ni kelele, kwa sababu unapoomba wewe unaharibu mambo yao. Kwa hiyo wanakuletea mashtaka, Wanakuletea watu ili wakukamate, wakupeleke kwa koti upate kujibu. Kumbe kuna mamlaka za kuzimu. Amen. Msikose kufahamu hila za shetani. Msikose kufahamu hila za shetani. Sema amen.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba neno hili ambalo limetoka kupitia kinywa changu, lililotoka kwako kupitia kinywa changu, nalipanda kwa kila mmoja mmoja anayeniangalia. Ikiwa unaniangalia kupitia Facebook au YouTube, mahala popote, ninaomba neno hili likae ndani yako, likubadilishe tena. Katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru maneno haya yaingie ndani ya mioyo ya kila mmoja mmoja, apate kubadili mawazo yake na fikra zake, asipate kulilia tena Mungu, aseme Mungu umemwacha. Kumbe kuna mamlaka na mbao za giza na ufalme wa giza unaotawala katika eneo lao linaongoza maisha yake. Leo Mungu umpe ujasiri ya kuweza kuangusha mamlaka zote kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Basi unaweza ukashika sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka. Amen. Sasa basi, kuna mambo, kuna watu ambao hawawezi kusonga mbele au hawawezi kufanikiwa toka eneo hilo alivyohamia, kwa sababu anajua tu ni Mungu amemwacha. Tumejifunza kuhusu kwa Daniel kwenye Daniel chapter 10 verse 11 pale na kuendelea. Biblia inasema hivi, nawe Daniel, toka siku ya kwanza ulipopiga magoti na kumlilia Mungu wako, sala zako na maombi yako yalifika mbinguni, lakini mkuu wa anga wa Uajemi alinizuia. Unajua hili swali, hebu fikiria mara mbili mbili. Yaani malaika anazuiliwa. Anazuiliwa. Jibu ni ndio. Kwa nini? Kwa sababu yule, nadhani yule mkuu wa anga wa Uajemi anamwambia, sikiliza, eneo hili ambao unakuja, hawa wote waliokuwa chini yangu na watawala mimi. Inawezekana ulishai kumwomba Mungu toka siku yako ya kwanza ulipokuja hapa, lakini majibu yako yalishajibiwa, ila yamezuiwa na mkuu wa anga wa Kiambu, na mkuu wa anga wa Nairobi, na mkuu wa anga wa Kenya. Wewe hujui kwa nini? Mpaka kwanza umwangushe yule mfalme wa anga, ndipo sasa utaona unaanza kufanikiwa. Ukifanya kila jambo litasonga mbele. Kwa nini? Ili ufanye jambo katika mji huo lazima unyenyekee chini ya miungu yao. Ndio maana sehemu nyingine unakuta kuna shushu ambaye anaogopewa sana, au kuna mganga wa kienyeji ambaye ni maarufu sana. Eneo hilo ambao unaishi ndio huyo shetani anayetawala kupitia huyo, na hauwezi ukafanya jambo lolote bila kumwomba ushauri yeye. Ukifanya jambo lolote bila kumwomba ushauri hauwezi ukasonga mbele. Maana yake ni nini? Shetani anatawala kupitia yule. Leo tunakwenda kusambaratisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Shika sadaka yako unapokwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, na ibariki sadaka mtu huyu aliyeshika mkono wake wa kuume. Ninamwomba kwa sadaka hii apate Mungu kushinda kila falme zote na mamlaka zote za giza ambazo zinatawala katika mji ambao anakaa. Ametafuta Mungu kwa muda mrefu, lakini amebaki kulalamika akisema kwamba Mungu amemwacha, lakini kumbe mamlaka zinazuia kwamba asimtafute Mungu wake. Ninaamuru kwa sadaka hii Mungu umfungulie madirisha asonge mbele kwa jina la Yesu. Na kila mipango ya kuzimu na mamlaka zote za giza zinazokwenda kumshtaki kila siku leo zinafungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninambariki kila mmoja mmoja aliyeshika sadaka hii mkono wa kuume katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila moyo yangu tu. Baba pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako, pia pia na roho yangu.
Baba, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako, pia pia na roho yangu. Amen. Sasa tusimame, tutakwenda kushambulia kwa muda mchache, na naomba unapokwenda nyumbani usiku wa leo, haribu ziko mamlaka kabisa kabisa. Nataka nikwambie ziko mamlaka kabisa. Last Saturday baada ya ibada tulimwombea mtu. Yule mtu baada ya kumwombea mtu akalipuka ndani yake. Akasema huyu tumempeleka leo polisi, anajidai sana, analinga sana. Sasa tunajiuliza anacholingia ni nini? Baadaye baada ya kumwombea tunamuuliza leo ulikuwa wapi? Akasema leo nimepelekwa polisi. Umepelekwa polisi kwa nini? Akasema hivi, jirani yangu tu nimemwambia umeliona begi langu? Akasema tu begi lako sijaliona. Sasa baada hapo ikatokea ugomvi, wakafarakana. Baada ya kufarakana pale akapelekwa polisi. Sasa yeye kwa namna ya kimwili na sisi kwa namna ya kimwili tutasema bwana jirani amemkosea. Kumbe nini? Mamlaka za giza zilifuma mfumo kwa ajili ya kumkamata na kumpeleka polisi. Amen. Kumbe kuna mamlaka za giza ambazo zinaweza zikampeleka mtu polisi. Amen. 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 Kuna mamlaka za giza ambazo zinazuia biashara ya mtu usisonge mbele. Kuna mamlaka za giza ambazo mpaka wewe uzinyenyekee chini yake ndio zinazokufanikisha. Angalia sana watu ambao wameokoka, ambao wanamjua Mungu, ndio watu ambao hawajafanikiwa sana. Lakini angalia watu ambao wanamiliki majumba mazuri na magorofa, ni watu ambao wale hawamjui Mungu. Nini? Kwa sababu wale wamepiga magoti mbele ya miungu yao. Leo tunakwenda kuisambaratisha kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyafanya mahala popote, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Bwana Yesu, imeandikwa usimpe ibilisi nafasi. Inawezekana mahala popote nilitenda uovu nikampa ibilisi nafasi kwenye maisha yangu. Leo ninatubu kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa katika Torati, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika hapana ondoleo. Nami leo Bwana Yesu naiachilia damu ya mwana-kondoo, damu yako iliyomwagika miaka 2000 iliyopita, inisafishe leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakwenda kinyume sasa na kila mamlaka zote za giza, na kwenda kinyume sasa na kila falme zote za giza zinazotawala katika boma yangu, inayotawala kwenye ploti yangu, inayotawala kwenye mji wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, ambazo kwa mimi nitaangusha falme. Ewe falme, ewe mkuu, kila kitu cha enzi cha shetani cha eneo langu na kiangusha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kiangusha leo kwa damu ya mwana kondoo, kiti cha enzi kilichokuwa ndani ya mtu, kwa daktari, kwa mganga wa kienyeji, kwa mchawi, na kiangusha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kiti cha enzi kinachotawala anga langu na kiangusha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shambulia sasa, shambulia kwa jina la Yesu. Shandarabakatata. Hebu sasa tuje hapa karibu tushambulie wote kwa pamoja. Shandurumukapa beri ya maseketete, shandurumukapa beri ya mama shakata, beri ya mashandarabakata, beri ya mama shata, beri ya mama, beri ya masekete. Tweke duara kwa jina la Yesu. Shambulia kwa damu ya mwana kondoo. Kila mamlaka zote za giza zilizokuja kukushtaki ziondoe leo kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza zinazotawala eneo lako ili usisonge mbele.
kwenye biashara, ili watoto wako wasimjue Mungu, ili ndugu zako wasiokolewe. Sambaratisha leo kwa jina la Yesu. Shandarabakatata eri ya mama sekete shandarabakapa, kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo, nao wakamshinda shetani kwa damu mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda hao ambao hakutaka maisha yao hata kufa. Na mimi leo namshinda shetani, tunamshinda shetani leo, tunashinda leo mamlaka za giza kwa damu ya mwana kondoo, tunaangusha kwa jina la Yesu. Nakataa leo kumilikiwa kishetani, nakataa leo kumilikiwa gizani, nakataa leo kumilikiwa na mamlaka za giza. Ewe Mungu wa nchi hii, ewe Mungu wa shetani wa nchi hii, unatawala eneo langu ili ya kwamba nisimwabudu Mungu, naangusha leo na kuangusha leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Sambaratisha. Hey, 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 hey. Shandarabakata eri ya maseketete shandarabakapa eri ya mama seketete shandaramakapa eri ya mama shandarababa. Neno langu si kama moto, asema Bwana wa majeshi, au nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Na bomoa madhabahu yenu, na bomoa ufalme wenu, naangusha kitu chenu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nakataa kupelekwa polisi kutoka kwa mamlaka ya giza, nakataa kukamatwa kwenda kutoka kwa mamlaka ya giza kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka za giza, serikali ya gizani inayokuja kwa namna ya mwilini, serikali ya gizani inayokuja kwa namna ya mwilini, naiangusha leo, naiangusha leo, naiangusha leo, naiangusha leo, naiangusha leo. Nimepewa mamlaka ya kuangusha kila falme kwa damu ya mwana kondoo, ili nipate kujenga na kupanda. Naangusha mamlaka zote katika jina la Yesu. Shandara baba kapa eri ya maseketete shandurumukapa beri ya mama katara rendaraba shandaraba kapa rendaraba sekete shandurubukapa beri ya makata eri ya mama katara shandaraba kapa beri ya maseketete shandurumukapa rekapashatata beri ya mama seketete rendaraba kashata beri ya makapa. Nakataa leo, nakataa kumilikiwa, nakataa kuongozwa kishani, biashara yangu kuongozwa na mamlaka ya giza. Nakataa leo, nakataa. Mkuu wa anga ya Kiambu, mkuu wa anga, taja eneo unaokaa, taja eneo unaokaa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Nakataa kumilikiwa eneo langu, kumilikiwa na wachawi, kumilikiwa na wachawi kwa jina la Yesu Kristo, maana nimepewa mamlaka ya kumtawala ndege wa angani, samaki wa baharini na wanyama wa nchini. Natawala angani, natawala baharini, natawala nchi, natawala, nasimama kama mtawala halisi kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Maana mwanadamu aliumbwa ili atawale. Leo natawala eneo langu, nakataa kushikiliwa maombi yangu, nakataa maombi yangu kushikiliwa. Sambaratisha yote anayeshikilia maombi yako, kataa, kataa. Hey, shama mama mama. Shandurubukapa rendarabasekete shandurubukapa rendarabashakapa rekapasekete rendarabashandarababa beriamakapa. Eneo langu kumilikiwa na shetani nakataa kwa jina la Yesu, na kiangusha kiti cha enzi cha shetani katika mji wangu, naangusha kiti cha enzi cha shetani katika boma langu, naangusha kiti cha enzi cha shetani katika ploti yangu, naangusha kiti cha enzi cha shetani katika nchi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shandurubukapa rekapashatata beri ya masakatata beri ya mama shandaraba shandurumukapa. Sogeni mbele. Shandaraba kapa rekapaseketete shandurumukapa rindaraba shandumakapa beri ya mama seketete shatoko shakapa beri ya mama kapa beri ya mashandurumukapa rindaraba shakapa beri ya mashakapa eri ya mashakapa rindaraba shandumukapa. Imeandikwa, ikiwa Bwana yu upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Shandurumukapa beri ya masakatata rekapashandurubukapa. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, leo falme zimeangushwa tena. Biblia imeandikwa, kisha nikaona wafalme wao wakitembea kwa miguu na watumwa wao wakipanda farasi. Ni wakati wetu wa kupanda farasi tena, ni wakati wetu wa kuendesha magari tena, ni wakati wetu tena wa kuwa wakuu, kwa maana wale wafalme waliokuwa wakitutesa wameangushwa tena. Zile mamlaka zilizokuwa zikitutesa zimeangushwa tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, Bwana atatoka kama mshale wa shujaa akwenda kuwatenda wote ambao walikuwa wakituonea, kwa maana hawakutenda kwa akili. Ninamwamuru Bwana leo atoke kwa damu mwana kondoo akawafuate wote kwa jina la Yesu Kristo, kwenye maeneo yanayotawaliwa, eneo langu naloishi. Mamlaka za giza leo tunaziangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunamwazimisha Bwana Yesu asimame kwenye eneo letu. Tunasimamisha eneo la Mungu, eneo letu litawale na Yesu Kristo tena, maana imeandikwa, nitakapoinuliwa nitawavuta watu wote waje kwangu. Ni wakati wa Kristo tena kutawala katika nchi ya Kenya.
Ni wakati wa Kristo tena kutawala katika mji wa Kiambu. Ni wakati wa Kristo tena kutawala katika eneo lako unaoishi kwa jina la Yesu. Shandurumukapa beri ya mashakata. Tutainua macho yetu tutazame milima. Msaada wetu ukatoka wapi? Msaada wako wetu unatoka wako, ule zifanya mbingu na nchi. Usiyeruhusu mguu wetu usogezwe, wewe usiyesinzia wala usiyelala, uliye mlinzi wa Israeli. Shandarabakata beri ya mashakapa, na wafunika watu wao kwa damu ya Yesu. Kila wanapokwenda wakaendelee kuomba na kusambaratisha kila ngome zote za giza katika eneo lao kwa damu ya mwana kondoo. Wale wote wanaotuangalia live kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba neema ya Kristo na upendo wa Mungu Baba uwe pamoja nayo tena, akusaidie na wewe ukaangushe mamlaka zote zinazotawala katika eneo lako katika jina la Yesu Kristo. Tunajifunika kwa damu ya Yesu, hakuna silaha yote ya giza itakayofanyika juu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, tumepewa mamlaka, lolote tutakalofunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Tunafunga kila roho za malipizi kwa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru, amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mwambie jirani yako nenda na